Ngoja nikwambie kitu na nikueleweshe kitu leo, nataka ufahamu na uweze kutambua. Hakika dunia inaandamwa na maradhi mengi mengi, lakini huu mti ulioko hapa basi utakusaidia kwenye mambo mengi sana. Lakini mimi ninaujua kwa gonjwa moja tu ambalo hatari na linawatesa watu, lakini mimi leo nitakuelewesha jinsi ya kwenda kulisaidia tatizo hilo na kuliondoa kabisa. Basi nikushukuru wewe kwa kutenga muda wako na MB zako kwa kuweza kunifuatilia katika mitandao yangu yote ya kijamii na kusapoti kutazama kule YouTube Kapilima Production au Mbui Chewagi, Facebook Dr. Kapilima au Maarifa Yangu au Mbui Chewagi dawa za asili, lakini kule Instagram Kapilima Abo au Mchawi 88. Niseme asante sana. Lakini kwa yoyote yule ambaye amekuja dukani kwangu kunisapoti kununua dawa za jumla na rejareja, nawe nikushukuru, niseme asante. Kwa wale ambao nawatumia dawa mikoani na nje ya nchi pia niwashukuru, niseme asante. Lakini pia kwa wale ambao wanakuja ofisini kwa ajili ya tiba mbalimbali, basi niseme asante. Karibu dukani kwetu Gongo la Mboto mwisho, ujipatie dawa za jumla na rejareja. Tunatuma dawa mikoani na nje ya nchi kwa gharama nafuu kabisa, lakini fika ofisini kwetu uweze kusaidiwa mambo mbalimbali ya kiroho na kimwili. Jani hilo unaloliona hapo, liangalie kwa makini kabisa, tena kwa makini kabisa. Kama ndugu yako yoyote anasumbuliwa au ana tatizo au dalili za kansa, chukua majani haya mengi mengi, yaponde vizuri, yaoshe, yaponde, yachemshe, yale maji yake yafike ujazo wa lita 5, awe anakunywa asubuhi na jioni, ndio yawe maji yake. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, mpaka akimaliza hiyo lita 5, kuna uafadhali atapata. Baada ya hapo ataongeza tena, atakunywa. Kwa hiyo ndani ya siku 21 mpaka mwezi, kansa yake au saratani yake itakuwa imekimbia katika mwili wake na atakuwa yuko salama salimini kabisa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Jamani, dawa ziko, dawa ziko. Wazungu sasa wametoka kwenye kemikali zao na wamerudi katika asili yetu ambayo hapo mwanzo tuliambiwa ushirikina, tuliambiwa imani potofu, tuliambiwa zinaua figo. Mimi nina miaka sasa, nikisema miaka miaka sijui hospitalini. Kawaida yangu mimi ni kunywa dawa tu. Kwa hiyo wewe nami nakushauri tumia dawa za asili ziweze kukusaidia. Turudi Edeni. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutasaidika. Basi kama una ndugu yako ana changamoto ya kisukari, mlete nimsaidie. Kama una ndugu yako ana kiharusi, paralyze au stroke, mlete nimsaidie. Kama una ndugu yako ana sikoseli, mlete nimsaidie.